Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Wachungaji kwamba ni wazembe katika kazi ya Bwana.
Umeingia kwa kazi yenye hauna wito, pengine ungerudi uwe lei tu na mtu mwingine achukue hiyo mahali.
Umepewa kituo, umeaminiwa na uongozi wa juu, manake una wajibu na jukumu la kufanya wengine wamjue Yesu.
Tulikuwa tukipoteza vijana wengi kutoka katika Methodist na kwenda katika dhehebu zingine.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Dost Connect TV. Kama ilivyo kawaida yetu na kama ambavyo umetuzoea, mara nyingi huwa tunaleta watumishi wa Mungu hapa, wapakwa mafuta wa Bwana, wateule kwa ajili ya kuongea na kanisa, kwa ajili ya kuongea na Wakristo wote duniani kote. Leo ni siku nyingine njema sana ambayo tuko naye na Mheshimiwa Monseigneur, wengine wanasema askofu au bishop wa kanisa la Kimethodisti Huru nchini Kongo na Tanzania. Kongo na Tanzania kwa sababu gani? Ni yeye ndiye anayeziangalia hizi nchi mbili, Kongo na Tanzania, kama askofu au mwangalizi wa kanisa la Methodisti Huru. Na leo tuko naye hapa kwa ajili ya kuongea mambo muhimu sana ambayo yatakuwa msaada mkubwa kwa kanisa kwanza la Free Methodist, lakini pia hata kwa Wakristo wote wa makanisa au madhehebu tofauti tofauti duniani. Nitakachokuomba ni kwamba ukae hapo kwenye runinga yako ili uweze kusikia mambo ya msingi sana ambayo yanabeba kauli mbiu au yanabeba hatima ya dhehebu la Free Methodist ndani ya muda wa miaka kadhaa. Lakini kabla hatujaenda mbali sana, nitakuomba ufanyike kuwa mwanafamilia wa Dost Connect TV kwa kufanya jambo moja tu, bonyeza button ya subscribe, lakini baada ya hapo nenda kwenye kengele, fungua kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa za msingi ambazo zitakujenga kiroho kupitia channel hii hapa. Basi naomba nikukaribishe Monseigneur. Watazamaji wa Dost Connect TV wangetaka kwanza kujua majina yako kabisa kamili, kwa sababu kuna watu wamezoea tu askofu askofu, wengine wanaita moja, wengine mbili, wengine wanajua yote matatu, lakini wanayapanga ovyo ovyo. Sasa ungetusaidia baba, watu wajue majina yako yote na yanapangwa aje. Karibu sana.
Asante. Kwa majina ninaitwa Lubunga W'ehusha Venance. Ni hivyo nazoea kuipanga. Kuna wengine ambao wanapendelea kuanza na Venance, lakini mara mingi wakati naandika naandika Lubunga W'ehusha Venance. Hayo ndio majina ambayo watu wananifahamia kwa zaidi.
Asante sana, ni vizuri ya bila shaka Mungu amekupa nafasi kubwa, eneo kubwa la kuangalia kanisa nchi mbili, na katika hizi nchi mbili zote makanisa yamepandwa huku na kule, mikoa mbalimbali. Hivi ambavyo tunaongea na wewe, labda mtazamaji angetaka kujua, hivi tuko moja kwa moja tunaongea na wewe, uko maeneo gani kwa hivi tunaongea mazungumzo haya?
Tunapoongea hapa niko nyumbani kwangu au kwa nyumba kuu ya uaskofu ambayo iko Bukavu, Ibanda, kwa barabara ya Mwanga namba 6 Muumba. Ni hapo kunakuwa nyumba kuu ambayo ya uaskofu. Hata wale ambao walikuwa mbele yangu wameishi hapa.
Asante sana, Mungu akubariki. Ndugu mtazamaji, tunaongea na Mheshimiwa Askofu akiwa nchini Kongo, katika jiji la Bukavu, Muumba, yani kwenye makao makuu ya sasa hivi ya kanisa inapopatikana. Ya, naomba nikutaarifu tena ndugu mtazamaji kwamba katika mazungumzo yetu tutakuwa na mambo kadha wa kadha ya kuongelea. Kipengele cha kwanza tutazungumzia kuhusu miaka 10 ya mavuno. Hii ni kauli mbiu ambayo inasemekana na iko ndani ya shirika la Methodisti Huru. Mara nyingi madhehebu mengi yamekuwa yakitoa kauli mbalimbali, lakini hizi kauli unakuta kwamba zinakuwa zinabebwa labda na viongozi wa juu, lakini unakuta huku chini hawa washirika wa kawaida wanakuwa hawaelewi vizuri hicho kinachosemekana. Na kauli zingine huwa zinaongelewa, unakuta inaongelewa sana ndani ya ofisi, kwa maana ya kwamba kwenye makaratasi yale vimeandikwa kwenye makaratasi, lakini ukienda kwenye utendaji vinakuwa havionekani.
Kwanza tuje hapa, tunaposema miaka 10 ya mavuno, tunavuna nini? Ni mavuno gani? Ni kitu gani kinacholengwa kuvunwa hapa? Karibu.
Asanti. Hiyo ambayo tunasema kama ni miaka 10 ya mavuno ni mfumo ambao umechukuliwa na dunia mzima ya Wamethodisti wakati walipokuwepo kwa Afrika ya Kusini kwa mwaka wa 2015. Ni hapo wameanzisha huu mfumo wa kusema kama inaonekana tumezembea kidogo kwa ajili ya Injili. Mpaka wakati huo tulikuwa tukihesabu karibu milioni 1.5 ya waumini wa Methodist, na ilionekana kama ni wachache zaidi, tukikumbuka kama dunia inakuwa na bilioni zaidi ya 7, na sisi tuko kanisa ambalo tunalenga kueneza Injili. Ikionekana basi tujipatie muda fulani ambao tufanye nguvu kila mahali ili tuone kama tunaweza kuongeza wanamemba wetu. Na target ilikuwa kama ikiwa tunaweza kuongeza hata maradufu mara pili, ili kwa hiyo miaka 10 tuone kama tunaweza fikia milioni 3. Na hii imetumwa ulimwenguni kote, na sisi pia katika General Conference yetu, ni kusema Kongo na Tanzania, tumejiingiza humu, na ni huo mfumo tu ndani, ili kila kanisa, kila kijiji ijaribu kuongeza watu na tuone kama idadi inaweza kuongezeka mara pili kwa hiyo miaka 10. Ni huo tunasema miaka 10 ya mavuno. Donc mavuno ni waumini wapya ambao wanajiunga na kanisa letu.
Asante, safi sana, majibu ni mazuri na yako wazi sana. Hii miaka 10 ya mavuno inahesabiwaje? Labda hapa tupaweke sawa kidogo, kuanza mwaka gani mpaka mwaka gani tutakuwa tumekamilisha hiyo miaka 10 ambayo ndio tunakwenda nayo ya mavuno?
Nikisema tukianzia mkutano ulikuwa 2015, na kama tukianzia kwa 2016 tukifika kwa 2026 ni sharti tukague na tuone kwa ulimwengu wote ikiwa tumeongezeka kiasi gani. Na ni hiyo mula wa miaka 10.
Nafikiri majibu yako sahihi na yanaeleweka. Mimi nimejifunza kitu hapo kwamba kumbe huu mpango wa miaka 10 ya mavuno haupo tu kwa ajili ya Kongo na Tanzania, lakini ni mpango wa dhehebu lote duniani. Sawa. Na sasa huu mpango wa miaka 10 ya mavuno sasa ni Wakristo hivi wale wa kawaida wanajua huu mpango au ni jambo ambalo linasemekana tu na wachungaji au na ofisi ya uaskofu? Hivi mna uhakika kwamba kule kwenye maparish kule kabisa chini mpaka kwenye vijiji, kwenye yale makanisa madogo ya masali, wale Wakristo wanaujua huu mpango vizuri kwamba dhehebu letu lina mpango wa miaka 10 ya mavuno na wao wanahusika katika kutekeleza ili lipo, au linaongelewa tu ndani ya malengo kwenye makaratasi? Kwa utafiti wako na kwa uchunguzi wako kama askofu wa kanisa kubwa kama hili, ili Wakristo wanalielewa vizuri kwamba tuna huo mpango ndani ya dhehebu letu au vipi?
Asante, hilo ni ulizo mzuri, sababu unajua kanisa letu linakuwa na lengo mbalimbali, tukianzia kwa baraza, kwa district, kufika kwa makanisa na kwa vijiji. Mipango inaanzia kama vile tulisema, ilianzia kwa ulimwengu. Ni kusema sio mipango ambayo imetoka chini, ni mipango ambayo imeanzia juu sana kwa president wa ulimwengu, na hivi kila General Conference inaichukua na General Conference inajaribu kueleza kwa viwango mbalimbali huko chini, kwa mabaraza la mwaka, kwa madistrict, kwa maparokia. Na tunatumaini kama kwa hii miaka karibu zaidi ya 6 sasa, mambo yamesemwa mengi na inawezekana watu wote wanajua. Hatuwezi kuassume kama kila mtu anaielewa vizuri, sababu tunajua vile ugumu ulivyo wa maelezo ikiwa mambo yanatoka juu na kushuka chini. Lakini kwa makaratasi kama vile unasema, Na kwa mafundisho na katika mikutano mikubwa mikubwa inajulikana vizuri. Lakini ingali kazi ya kujua kama kila Mkristo katika parokia yake, je, amechukua huyo kama mpango wake mwenyewe au kama ni mpango wa kanisa tu. Na ni kwa ajili ya hivyo, wakati tutakuwa na muda wa kukagua, pengine miaka 2 mbele tufikie mwisho, kutakuwa wakati ambao tutasisitiza tujue kama imefikiliwa, na hiyo sasa inakuwa mambo ya statistics, ili kila kanisa ituonyeshe kama walitumikia hiyo kazi na wamefikia wapi. Najua kama Kongo tuko na shida kidogo, sababu kwa hiyo miaka 10, katika hii miaka 6 au 7 kuna mambo mengi ambayo yametendeka na kuna watu ambao wamekimbia, lakini mahali ambako hakuna wakimbizi tunatumaini kama kazi zinaendelea, na tutajaribu kuona kama mahali ambako hakuna wakimbizi wanafanya kazi zaidi, na pale ambako watu wamekimbia tunaweza kucompensate na wale ambao wataongezeka mahali ambako tungali na amani. Hiyo ndio strategy tunajaribu kufanya katika conference yetu, hasa parti ya Kongo ya Mashariki.
Ya ndiyo Mheshimiwa Askofu, bila shaka majibu yako yako sawa, lakini labda watazamaji na washirika wa dhehebu la Methodist wangetaka nao pia kujua hili. Je, mnapokwenda kupanga mfano hayo malengo ya kimataifa, dhehebu lote kitaifa, kimataifa, kwamba tuna miaka 10 ya mavuno, angalau tupate double, yani mara mbili ya waumini tulionao. Na nimesikia umesema makadirio ni kwamba kama 1,500,000, yani 1,500,000 ya Wakristo duniani, na mnataka labda mpate mara mbili yake kufika milioni 3. Je, kwa kuwa dhehebu la Methodist liko kwenye nchi mbalimbali duniani na hili ni lengo la kimataifa la duniani kote kidhehebu, mmewahi kupanga kwamba labda kwa Kongo angalau waongezeke watu 200, labda kwa Botswana watu 100, labda kwa Afrika Kusini watu 5, labda kwa Marekani? Mlipanga hivyo au hiyo idadi mnayoitegemea ilienda tu hivyo tu, hata kama wote watatokea Kongo sawa tu, hata kama nchi zingine hazitahubiri sawa? Hiyo mlipanga vipi kulingana na hizi nchi sasa, kwamba kila nchi ilete ijitahidi kuleta idadi fulani ya Wakristo kuokoa, au ililikaje? Karibu.
Kwa kweli ni kusema kama idadi haikuwa kabisa ndiyo muhimu. Muhimu ilikuwa tujipe moyo ili tueneze Injili na tulete watu wengi kwa Yesu. Na kama watu walipenda kutia hiyo maradufu, ilikuwa tu namna ya kuevaluate ikiwa kweli tunaifanya. Tunajua tuko katika nchi mbalimbali, lakini kuna nchi ambazo Injili inapokelewa kwa urahisi kuliko nchi zingine. Tukiona kama wenzetu wenye kuwa katika nchi za Kiarabu, tunakuwa na bishop na General Conference huko Misri. India pia ni nafasi yenye haiko rahisi, na sehemu zingine zingine huko Asia kama Japan na China na nani, tunajua wao kupata watu wengi sio rahisi. Lakini kama Afrika kuanza juu mpaka chini, tunajua kama ni rahisi kupata Wakristo 3, 4 au 10. Hivi sisi wenyewe tunajaribu kujihimiza wale ambao wako katika dhehebu, Injili inahubiriwa kwa urahisi na watu wangali wanapokea Injili bila matatizo, wafanye nguvu ili waende hata kuliko hiyo double. Na sababu mahali pengine tunajua kutapungua, ila hatukukaa chini kufanya hesabu kwa kila nchi iwe hivi na hivi, ni kuhimizana tu Injili iendelee.
Sawa kabisa. Na labda mlipanga strategy gani sasa za kufikia hawa watu ambao tunatakiwa tuhubiri waokoke? Je, mlipanga kwamba mtakuwa mnafanya mipango ya Injili Au mlipanga tu mtakuwa mnaenda nyumba kwa nyumba kuhubiri mtu? Mlipanga mipango gani kimataifa ambayo mlifikiri ikitumika hiyo inaweza ikasaidia ili kufikia hilo lengo? Ni strategy gani ambazo mlizipanga za kutumia kufikia hiyo miaka 10 ya mavuno mwe umepata watu wengi?
Ni kusema hata Kongo yenyewe na Tanzania, mahali mbalimbali kunakuwa pia utofauti kwa ajili ya vile watu wanapokea Injili. Kwa hivi tunajaribu kuhimiza kila jimbo, kila baraza kuona ni strategy gani ambayo inaweza kuwasaidia. Wale ambao wanaweza fanya mikutano ya hadharani waifanye, wale ambao ni rahisi kwenda nyumba kwa nyumba. Nikisema strategy mbalimbali za Injili zinajulikana, lakini hatukupenda kukazia moja kwa watu wote. Tunaacha uhuru kwa kila mpastori na kila jimbo waone ni ipi ambayo inaweza kuwasaidia zaidi. Ila yenye tunapendelea ni kama isikuwe tu strategy moja, wajaribu kuchanga strategy mbili au tatu pamoja na mikutano ya hadharani, pengine nyumba kwa nyumba, au kutembelea watu au kuhimiza watu kwa njia zingine zingine. Lakini hatupendi kufunga watu sababu kila mahali kunakuwa na hali yao ya kupokea Injili na namna gani wanapendelea wapokee hiyo Injili. Yetu tu ni kuwahimiza wasilale, Injili iendelee.
Mpango wa mavuno, miaka 10 ya mavuno, je, uko tofauti na mpango wa kupanda makanisa maeneo ambayo hakuna makanisa, au vyote vinaenda kwa pamoja? Kwa sababu huwa nimeona wachungaji wengi, maaskofu wengi, wao wanajisikia vizuri kwa sababu kwamba tunaendelea kupanda makanisa maeneo tofauti. Kuna maaskofu wengine wanajisikia vizuri baada ya kuona naona watu wengi wanaendelea kuokolewa. Hili jambo la kueneza makanisa maeneo tofauti na watu kuokoka vinakwenda katika lengo moja au ni malengo mawili tofauti ndani ya dhehebu la Methodist? Kupanda makanisa mapya lakini pia na huku watu kuokolewa wapya. Hivi vinakutana wapi katika dhehebu la Methodist?
Okay, tuseme kama hii miaka 10 ya mavuno ni kama tu kipindi kichache katika programu kubwa tulio nayo. Kama kanisa, kazi yetu kubwa ni kuhubiri watu na pia kuendesha injili mahali ambako haiko. Nikisema hata mbele ya hii miaka 10 ya mavuno tuliendelea kuhubiri na tuliendelea kufungua makanisa mapya na kupanua kazi ya Mungu. Hii tu inakuwa period kidogo ambayo tumepatana tujaribu kuevaluate ikiwa watu wanaongezeka au hapana. Mpango wa makanisa mapya unaendelea, na pia inahimiza wale ambao wako katika makanisa ya zamani kuambia kama wasilale, hata kama si kanisa mpya, wangali wanahitaji kufanya injili, sababu kuna watu wapya wanazaliwa, kuna wengine wanaregea wanarudi nyuma, inapaswa kuwarudisha kanisani. Ni kusema injili iendelee, iwe kanisa ya zamani iwe mpya, kazi yetu ni kueneza injili.
Asante. Na tumekuwa tukiona sana kwenye makanisa mbalimbali Wakristo wanafanya rotation, ile migration. Immigration. Yani unakuta mtu alikuwa kwenye kanisa fulani ametoka Pefa, nimeenda kwangu Methodist, alikuwa Methodist, nimeenda CEPAC, alikuwa Methodist, CEPAC nimeenda kada. Yani kuna ile rotation ama migration of Christians. Yani ile uhamiaji wa Wakristo. Hawa mfano wa Kristo wanaotoka walikuwa Wakristo wanasali kwenye dhehebu fulani, wametoka kule wamekuja kwenye dhehebu la Methodist. Mtakuwa mnawahesabu na wenyewe katika sehemu ya hii miaka 10 ya mavuno, na wenyewe mnawahesabu kama ni mavuno au hawa hawapo ndani ya mavuno?
Okay, hiyo ni ulizo ambayo haiko rahisi, sababu kuna mambo mawili. Kuna mambo ya statistics, ni kusema Wakristo wameongezeka katika kundi fulani, na hiyo tunaihesabu pia. Lakini tuseme kama tungejiweka kwa pahali pa Mungu na kujua ni wangapi ambao ni Wakristo wapya au wangapi walikuwa Wakristo wako deja katika kitabu cha mbinguni, lakini wame change tu mahali. Kwa kusema kweli, injili Haingepashwa kuwa kuondoa Wakristo wenye kuwa katika dhehebu fulani kuwaingiza katika dhehebu ingine. Hata kama hiyo inatendeka, lakini kwa injili hailete ongezeko lolote, sababu ni wale wale Wakristo wanazunguka katika madhehebu mbalimbali. Injili ya kweli ni kuleta wale ambao bado hawajamjua Kristo na wameingia upya katika jamii ya Kristo. Ila kama wanadamu ni vigumu kutofautisha hiyo kundi mbili, sababu mara kwa mara tunatumika na statistics na tunasema tulikuwa 20, sasa tunakuwa 100, hao 60 au 60 hatujui kama ni Wakristo wapya au ni watu wenye wamerotate kama vile umesema. Hiyo inakuwa vigumu kwetu kujua, lakini mbinguni wanajua ni wangapi kabisa wanakuwa Wakristo wapya na wangapi wamerotate tu. Hiyo hatuwezi kuescape.
Yeah, nafikiri hapa ni sehemu ya kuangalia sana, kwa sababu kila watu wanapoweka malengo kwamba miaka 10 ya mavuno labda tupate Wakristo zaidi ya idadi tulionayo, lazima pia kitengo cha statistics kihusike kwamba ndio idadi imeongezeka kiasi fulani. Lakini pia hebu sasa, unaonaje sasa toka hii kauli mbiu imewekwa, unaonaje mwendelezo wa kanisa? Unaona hili lengo litafikiwa au unavyoona unaona hili lengo litafikiwa kupata Wakristo 1,500,000 ndani ya miaka 10 katika eneo ambalo wewe unaliangalia, unavyoona ongezeko, unaona lengo litafikiwa?
Kongo na Tanzania, sidhani kama tuna changamoto kubwa kwa hiyo sababu tunaona watu wengi wanaendelea kujiunga katika kanisa zetu mahali ambako kuna amani, na mahali mengi wako wanatuita. Kwa hii miaka tu tumealikwa mahali pengi hapa kwa kanisa letu alikuweko, na wanapenda wajiunge na kanisa letu na waanze kuabudu kama wa Methodist. Hivi tuko na watu wengi wanajiunga na sisi. Kwa mwisho itakuwa shida kidogo sababu ya kujua mahali ambako watu walikuwa wengi wamehama na mahali wale wapya wamekuja, ni hapo tutafanya balance. Lakini kwa kupokea tu injili, watu wangali tayari kwa Kongo na hata kwa Tanzania wangali tayari kupokea injili. Sisi pengine pamoja na ndugu zetu hapa Central Africa, Rwanda, Burundi, tungali na hiyo shamba ambayo tunasema iko na rutuba, sababu hakuna mahali unaenda kuhubiri injili na ufukuzwe au ukose watu wenye wanajiunga na wewe. Inaweza kuwa tu uzembe kama ngambo yetu, lakini watu wako tayari kupokea injili.
Amen. Ya, hapo iko sawa. Ni kweli katika nchi zetu hizi za Tanzania, Burundi, Rwanda, Kongo hapa bado kuna hiyo fursa ya kuhubiri. Sasa mnahesabuje, Mheshimiwa Askofu, mnahesabuje moyo uliovunwa? Mnahesabu yule ambaye alikuwa haendi kanisani sasa ameanza kwenda kanisani, ndo mnahesabu amevunwa huyo, ama mnahesabu mtu yeyote ambaye amebatizwa ndo amevunwa? Haijalishi kwamba alikuwa ndani ya kanisa, alikuwa hajabatizwa, akibatizwa ndo amevunwa. Vuno lenu ni lipi? Yule mnayemhesabu huyu Bwana amejivunia huyu, ni aliyefanyeje? Ndiye mnayemhesabu huyu ni vuno, amevunwa huyu.
Kwetu sisi tunatumika na ile tunasema membership. Nikisema vijana ambao wanafikia miaka 16, 17 wanaingia kuwa full member, na watu wa kutoka nje ikiwa wanakubali kupitia mafundisho na kubatizwa, hao pia wanajiunga na ile kundi ambayo tunasema full membership, sio tena wa kutayarishwa. Na hapo tunaweza kujua kama wale ambao wanakuwa wana memba kamili na wale ambao wangali wanatayarishwa, kuna uwezekano wa kujua. Tuna pia wale ambao walikuwa wana memba lakini walianguka au waliacha, na hao tunasema kama wamerudi kanisani au wamepokelewa tena kanisani. Wakati wanafanya statistics wanajaribu kuandika hivyo kama hawa walikuwa Wakristo wetu, lakini kwa hali moja wapo walikuwa wamejitenga na kanisa na sasa wamerudi. Tunajaribu kuweka hiyo viwango vyote, na nadhani wakati tutafikia Kwa evaluation ya mwisho tutakuwa na kategori mbalimbali na kujua ili inayoendeka.
Ndiyo, asante. Ya, nimewahi kufika maeneo fulani fulani, nimeona makanisa si tu ile dhehebu la Methodist ambayo tunaliongelea leo, lakini pia hata madhehebu mengine. Kuna maeneo nimewahi kuishi, nimewahi kukaa, lakini sioni kabisa kama kuna jitihada yoyote ile ya kumvunia Bwana mioyo. Yaani unaweza ukakaa sehemu miaka miwili mitatu, haujawahi kuona kuna mkutano wa Injili au kuna zile ziara, twende tuhubirie watu hawajaokoka, tufanye hata mikutano ya hadhara ya nje. Yaani hata hiyo mikutano ikifanyika ya hadhara ya nje inakuwa inahusisha tena ni wale hao hao ambao wameshaokolewa ndio wanakuja kukutana wao, ndio wanashiriki ibada hao hao. Yaani kama hakuna zile jitihada za ziada, tuna wajibu wa kumvunia Bwana mioyo. Tuwaendee wapi? Tuwakute wapi ambao hawajaokoka, tuwafundishe wapi? Hayo maeneo nimeyafika na nimegundua hilo, na hata wengine nimejaribu kuuliza, nimewahi kufanya mikutano ya Injili, watu wangapi wanaokolewa? Hamna. Hivi askofu, kwa maeneo hayo ambayo hii Injili haihubiriwi ili watu waokolewe, wala hawaendi watu kufundishwa ambao hawajaokoka kule wamjie Bwana, haya maeneo ambayo haya mambo hayafanyiki ya kumvunia Bwana, hawana hizi jitihada, inakuwa sababu ni nini? Amkuambia wafanye hivyo au kwa sababu hawakuambiwa namna za kufanya? Au kwa nini haya hayafanyiki maeneo mengine kuvunia watu mioyo?
Hiyo ni ulizo mzuri. Unajua, kama vile tumesema Kongo na Tanzania tunakuwa na wachungaji zaidi ya 1000, na kazi ya Injili na ya kuvuna watu kwa Yesu Kristu iko kwanza mabegani ya wachungaji wa mahali, sababu baraza ni ofisi tu, uaskofu ni ofisi tu, district ni ofisi tu. Wenye kuwa na watu ni huko wachungaji wa maparokia na vijiji, na tukiwa nao karibu ya 1000 inakuwa vigumu kuevaluate nguvu na uwezo wa kila mmoja kwa kufanya kazi kwa bidii katika parokia yake. Na ni hapo unakuta disparity. Kuna parokia ambazo mapastori wana hiyo bidii na wanahimiza Wakristo kufanya hiyo kazi, lakini kuna mahali ambako tumeweka mapastori wenye hawana hiyo bidii au hawana huo mwito, inawezekana. Na fasi kama hizo Wakristo hawawezi kujihimiza, kwa sababu Wakristo wana depend na mchungaji wao. Ikiwa mchungaji wao ana nguvu na ana bidii, ni yeye anasukuma Wakristo. Na mkiwa na mchungaji mwenye hana hiyo bidii, nafasi kama hizo zinazembea. Yenye ingetusaidia ni kusema kama wango yenye kuwa juu kama district, ni huyu mkuu wa district ambaye anachunga maparokia 6-10, angevumbua mahali ambako kuna udhaifu na ajaribu kuona namna gani katika district yake kusaidia parokia ambazo zina mapastori wenye hawana huo uwezo na nguvu za kutangaza Injili.
Amen. Uko sawa. Mimi ninapenda sana majibu yako yamekaa sawa, tena yamekaa kibiblia. Sasa askofu, kwa mtu ambaye kwa huyu serentanda ama reverend pastor, huyu kiongozi wa district ama kiongozi wa parokia, kiongozi wa jimbo au wa baraza, ambaye yeye hasukumi watu kufanya hicho ambacho Bwana anataka tukifanye, kama ofisi ya uaskofu inachukulia hawa wachungaji wa namna hiyo kwamba ni wazembe, ninyi baraza la waskofu sasa ama ofisi ya kiaskofu sasa, hasa kitengo cha Injili, huwa kinahesabu hawa wachungaji kwamba ni wazembe katika kazi ya Bwana, ama inawaonaje wachungaji ambao wao hawajihusishi kuhubiri Injili, kumvunia Bwana mioyo? Mnawachukuliaje? Mnaweka kwenye kategori gani ya wazembe au wako sawa?
Okay, tuseme kama ofisi ya uaskofu haijihusishi sana na maisha ya wapastori, sababu mpastori kwa kanisa letu ni mwanamemba wa baraza lake. Ni baraza linamteua, ni baraza linamtuma shambani, ni baraza linamuevaluate kila mwaka, na ofisi ya uaskofu inakuwa Zaidi kuangalia mambo makuu makuu, lakini hao watu binafsi wanachungwa, wanalindwa na wanachunguzwa kwa baraza lao. Kila mkuu wa baraza ana jukumu juu ya mapastori wake. Je, wanawachukua namna gani? Pengine ni hapo ambapo tutafikia kwa hiyo mada ya pili ulisema, inawezekana kama ionekane ni udhaifu, au wengine inawezekana hana huo mwito. Inawezekana mtu afikie kwa kiwango fulani kwa njia zingine na baadaye mugundue kama hakuwa na huo mwito wa kuwa mchungaji. Na ni hapo kanisa letu linapatia baraza ruhusa, wanaweza kumbadili, wanaweza kumcoach au wanaweza kumrudisha na kumwambia umeingia kwa kazi yenye hauna wito, pengine ungerudi uwe lei tu na mtu mwingine achukue hiyo mahali. Hiyo yote mabaraza inaweza kuifanya.
Amen. Nimependa sana. Ngoja kwanza niongee na mchungaji ambaye sasa hivi anatuangalia tukiwa na mahojiano haya ya moja kwa moja. Ndugu mchungaji ambaye ni mchungaji wa dhehebu la Methodist, tofauti na dhehebu la Methodist, mchungaji yeyote ambaye unaongoza kanisa la kiroho la Kipentekoste, wewe una jukumu la kuleta mioyo ya watu kwa Yesu Kristo. Na kama nilivyomfuata Mheshimiwa Askofu, ametumia hekima kubwa sana katika kuongea, lakini kwa mtu ambaye amemuelewa, ametaka kutuonyesha kwamba mchungaji ambaye hafanyi hivyo, yawezekana wito wa kiutumishi hauko ndani yake. Hiyo ni kweli na sawa sawa na neno la Mungu, kwa maana kuhubiri Injili kwa watu wote ni jukumu la kila mtu alilopewa. Sasa kama kiongozi umepewa kituo, umeaminiwa na uongozi wa juu, manake una wajibu na jukumu la kufanya wengine wamjue Yesu. Ufanye hivyo kama ulikuwa ufanye, ndugu mchungaji, mahali popote ulipo. Mheshimiwa Askofu, tunapokwenda kumalizia kipengele hichi cha miaka 10 ya mavuno, kutoa angalau mwanga kidogo, hebu kwa uzoefu ulionao na takwimu ambazo labda zinasomwa kwenye mabaraza, unaona Wakristo wanaongezeka ndani ya dhehebu kutoka eneo gani? Je, wanaongezeka kutoka eneo la kuokolewa, kuokoka, Wakristo wapya, au wanaongezeka kuhusiana na eneo la hawa wanaozaliwa? Unaona ni eneo lipi ambalo linazalisha Wakristo wengi zaidi, wanaookoka wapya wale au wanaozaliwa au watoto wanaokuja? Ni wapi kuna sosi kubwa, chimbuko kubwa la ongezeko kubwa ndani ya dhehebu unaloliongoza? Karibu.
Okay, asante kwa hiyo ulizo. Tunajua kama katika eneo tulimo Kongo na Tanzania, uzazi ni kitu kubwa. Nikisema tunakuwa na watoto wengi na kazi kubwa ambazo zinafanyika kanisani, inawezekana wapastori wawe na watoto wengi wa kubariki kila mwezi, sababu watu wanazaa na wanazaa kweli. Ila wenye kuzaliwa wale watoto inakuwa vigumu kuwaweka mara moja katika orodha ya waumini kamili. Tuseme kama kwa sisi kwa hii upande wa mashariki wa Kongo, dhehebu kubwa ya watu ambao wanajiunga na sisi ni vijana. Na vijana wengi wanajiunga kwetu sababu Mungu ametupatia karama ya nyimbo, na hizi kwaya zinavutia wa vijana wengi. Hata kama vile ulisema wa rotation, kuna wa vijana wengi ambao katika madhehebu mengine ambako pengine nyimbo na ufundi wa nyimbo haukazi sana kama kwetu, na ni hii dhehebu ya vijana wenye kujiunga kwa ajili ya nyimbo na mambo ya kwaya inakuwa na muongezeko mkuu kwa statistiki zetu. Later on ni kuona kama wanaokoka au wanakuja tu kuimba, hiyo ni Mungu anajua.
Amen. Amen. Ya, umekuwa wazi sana kwamba kitengo cha uimbaji kimekuwa ni kivutio kikubwa cha watu wengi kujiunga ndani ya dhehebu. Lakini pia nafikiri Rotation haifanyiki tu watu kutoka kwenye madhehebu yale kuja kwenye Methodist, lakini pia ninaamini yawezekana kuna wengine wa Methodist wanaotoka Methodist kwenda kwenye madhehebu mengine. Tukipima mzani, unaona ni wapi kuna wini, wapi kuna vuta sana? Wanaokuja ndo walio wengi, wanao rotate kuja kwenye Methodist ndio wengi wale vijana, au wanao rotate kutoka Methodist kwenda kwenye madhehebu mengine? Mzani unasemaje hapo?
Okay, sina takwimu zote, lakini kama vile tukitizama mambo vile yanaendelea, ni kama kwa miaka iliyopita tulikuwa tukipoteza vijana wengi kutoka katika Methodist na kwenda katika dhehebu zingine. Sababu unajua mara kwa mara tulibaki kama vile bila kugeuza mambo. Vijana walikuwa wanapenda mziki ambao mara kwa mara wanacheza kidogo, na hii yote ilikatazwa katika makanisa letu. Mnapoimba msimame wima na msitikisike. Na wengine ambao walikuwa wakifanya hivyo walijaribu kutuiba wa vijana wengi. Kuna mambo pia wanasema ya ma-worship, ya maombi loud ya watu wote. Hiyo ilivutia vijana wengi, na kwa miaka iliyopita wa vijana wetu wengi walikuwa wakienda. Lakini sasa sisi pia tumefungua njia, na sasa tunafurahia kama vijana wetu wanaweza kucheza kidogo bila kuingia katika dhambi, na wanaweza pia kufanya worship na kila kitu. Tunaona kama wengi wamerudi, na siku hizi hatupotezi tena wa vijana wengi, sababu mambo walikuwa wakitafuta nje sasa yanaanza kuwa katika kanisa letu.
Amen. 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 Asante sana ndugu mtazamaji wa Dost Connect TV. Bila shaka umesikia maneno ya busara kutoka kwa Mheshimiwa Askofu, na kwa aliye na sikio la kusikia na aliye na wito wa Mungu, bila shaka atajifunza jambo na atachukua hatua ili kuboresha utumishi wetu kadri na Mungu alivyotuita kufanya. Nikualike tena, usikose kusikiliza kipande kingine cha Kanisa na Maendeleo, Kanisa la Methodist na maendeleo yaliyo ndani yake, lakini pia usikose kusikiliza kipande cha utaratibu wa kutuma au kupeleka watumishi shambani mwa Bwana. Mungu akubariki sana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.